Nikipata nikikosa na shukuru Huko tunakuja hapa. Maana bado sijatoka mihangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kuomba Mungu ashushe baraka, neema yake kunifunika, leo yangu isiwe kama jana, naamini mambo yatabadilika.
Ningekuwa na hela.
Unitazame Bwana, uso yangu ikajaa furaha, kesho yangu ikajaa furaha, mambo yatakuwa shwari. Oh, mambo yanaweka shwari, sina mashaka tena, najua mambo yatakuwa shwari shwari kabisa, yani shwari. Siku yaja mambo yatakuwa, mambo yatanyoka, mambo yatanyoka shwari. Nimezaliwa kupambana na sitokata tamaa, haijalishi ni mangapi nimepitia yakaniumiza roho.
I'm excited.
Najua vita si ndogo, vita si ndogo,
Yeah, niko nervous. Yeah. Mimi kama Wema naona kwamba kwa nini nisi celebrate?
yatakuwa shwari.
I deserve a celebration. It's my birthday.
Oh, mambo Mungu anayaweka shwari shwari kabisa, yani shwari.
Watu wanajua kabisa kwamba mimi birthday zangu they are my most important days. Nachukulia birthday very very seriously. Kwa hiyo siku kama ya leo naona it's just beautiful.
Siku yaja mambo yatakuwa, mambo yatanyoka,
Wema, wakati unaingia nitegemea labda ungeingia na Chibaba. Yuko wapi?
Chibaba sijui yuko wapi. Tuliachana saluni.
Ah.
Tuliachana saluni. So I think he should be on his way. Sina uhakika.
Okay, ni miaka mingapi hujasherehekea birthday?
Nimezaliwa kupambana na sitokata tamaa, haijalishi ni mangapi nimepitia yakaniumiza roho.
I think kama miaka 5, yani kufanya party hivi. Of course nasherekeaga, sio kwamba sisherekei, lakini kufanya party kama hivi almost miaka kama 5 6.
Vita si ndogo,
Sababu ilikuwa ni nini?
For some reason I don't know.
vita ni ndogo, kidogo na kidogo, japo kidogo, kabla sijatoka kuhangaika, ndoto zangu zikazimika, zidi kuomba Mungu ashushe baraka, neema yake kunifunika, leo yangu isiwe
Yani nilikuwa najikuta kwamba ikifika birthday naona tu okay, nataka tu kukata keki and then that's it. Kwa hiyo watu wangu wa karibu ndo wataniambia Wema, tufanye kitu, tufanye kitu. Na mimi most of the time bwana, napendaga nikifanya kitu nifanye.
Hiyo kitu sawa.
kama jana,
Kwa hiyo
Na nasikia kwenye hili pia umejitoa sana, unatumia fedha nyingi kufanya.
atabadilika.
Mwingine anaweza kuona the more watu wanapokuwa wakubwa ndo hatakiwi kufanya mambo, labda zile fedha wanaweza kuinvest au kuwekeza kwingine.
hakuna kitu, yani hakuna, unatakiwa kila siku mtu celebrate maisha yako. The older you grow, tena ndo the more inabidi u celebrate. Yeah.
Kuna cheti, okay, kuna cheti kinasambaa kinaonyesha umri wako kwamba wewe bado mdogo, sio umezaliwa 90. Wema amefikisha miaka mingapi leo? Hebu tuambie ukweli.
No comment.
Eh? Kwa hiyo hicho kinachosambaa ni cha uongo.
No. No comment.
Okay, sawa. Wema, unatimiza umri wa miaka mingapi? Sorry, lakini kwa swali. Unatimiza miaka mingapi?
No comment. No comment.
Okay, sawa. La mwisho ila na imani sasa hivi Wema unakuwa mkubwa, leo unasherehekea birthday yako, siku yako ya kuzaliwa, labda pengine vitu gani ambavyo pia alikuwa navyo Wema kipindi cha nyuma na sasa hivi anakuwa mkubwa, tutategemea kabisa kuviona labda pengine kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu pia wewe ni star na watu wanakuangalia, watu wanajifunza vitu vingi sana kupitia kwako.
Kwanza kabisa mimi naweza kusema hivi, mimi sio malaika. Mimi siko perfect. Mimi sijakamilika. Kwa hiyo nikianza kujinenea kwamba nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, na mimi sio Mungu. Na mimi siwezi kujua Mwenyezi Mungu kesho kanipangiaje. Na sitaki kusema eti kwamba mimi I'll be this, I'll be that. Mimi I'll be Wema. Sawa, mimi nitakuwa Wema tu. They love me, they'll take me. They don't love me, simlazimishi mtu pia kunipenda.
Sawa, kwenye kusherehekea kwako tunajua kuna mafanikio, tunajua kuna vitu ambavyo unatarajia uvifanikishe kwa umri huu, wewe ndio hujavifanikisha. Kwenye vile ulivyofanikisha ni vipi unajivunia kusherehekea navyo, na ambavyo hujafanikisha unatamani Mungu akiendelea kukuweka uweze kufanikisha ni vipi?
Kwanza kabisa nimefanikisha kuweza kuanza kusimamisha taasisi yangu ya Nasimama na Binti. Huu ni mwanzo tu. Nadhani mpaka mwisho wa mwaka kutakuwa kuna mengi ambayo tutaona kupitia taasisi hiyo. Vingi ambavyo navitaka kuvifanikisha Endelea kufanikisha as we go, miaka inavyosogea.
Naye Haji Manara, naitwa Martin Kalinga.
Kwa hiyo kuanzia mpaka next year, I'm so sure tutakuwa tuko mbali zaidi ya tulipofikia sasa hivi.
Nimefanikiwa kumwona Miss Tanzania in the building, everyone and everybody ambaye yuko ndani. Wema anafanya interview, atakuomba Wema umalize, atakuja mpaka hapa.
Lakini kitu kingine ambacho napenda kukifurahia, ambacho najivunia sana ni kitendo cha mimi kuacha pombe.
Tunaomba wakati Wema anakuja wote tuwepo, tushangile. She loves her birthday. Hatujui kesho yetu. Ukiona mtu anapenda chocolate, basi wote
Eh?
Yes, nimeweza kuovercome hilo swala na najivunia kwa sababu ni kitu ambacho hata mtu yoyote mwingine anaona kama Wema amewezaje, lakini I have overcome, so I'm proud of myself.
tukutane tuendelee pamoja. Watu wangu wa media, naomba mniachie Wema then naenda kumkaribisha Dida. Tunakupenda, tunakuheshimu na tunaamini utakuwa na sisi hapo mbele.
Kitu gani ambacho pengine kikufanya uache pombe?
Tunakuomba uje
Labda pengine kuna kitu kilikukuta kibaya,
Wala hakuna chochote ambacho kimewahi kunikuta kibaya.
Sepetu, tumekuona Wema Sepetu wa leo pamoja
It's just that nimeshakunywa pombe miaka mingi, naona haijawahi kunisaidia chochote.
Sepetu, tumekuona and everybody else.
Sasa why kuendelea kuiendekeza? So yeah.
Muda gani toka umeacha pombe?
Baada ya Wema kufika hapa, hii nyimbo alikuwa anaimba wote, ni nyimbo ambayo Wema anaipenda, kwa atakwenda kuiperform.
Mwaka sasa hivi, no, sio mwaka, leo inafikisha miezi 9 kwa sababu nilifanya kama New Year resolution. Kwa hiyo tokea January tarehe 1 mimi sina.
Baada ya hapo tutafungua na sala kutoka kwa Mama Mo, then Wema
sio kwamba ndo Chibaba ndo amekwambia uache pombe?
Of course na yeye pia akiwa yuko mmoja wapo watu ambao wameweza kunimotivate, kwa sababu Chibaba wangu sio mtu wa kunywa pombe na tulikuwa tukigombana sana most of the time nikinywa pombe.
atakata keki na party rasmi itaanza. Tunakula, tunakunywa, tunacheza, tunakula, tunakunywa.
Kwa hiyo nikaona nikiendelea kunywa pombe naweza nikamlose mpenzi wangu ninayempenda, kwa hiyo nisingekuwa niko tayari.
Hapa hamna kuaga. Ukiona umechoka unasogea taratibu getini, kuna vitanda ukalala. Ukiamka unarudi tena. Shughuli ni moja, kula, kunywa na kucheza.
Sawa, pati ya mama ambaye leo nimemwona yuko hapa, nasikia ni miongoni mwa watu ambao alipambana sana wewe uache pombe na nini.
Watu wangu wa media, naomba mniachie Wema. Media house, watu wangu wa fireworks, even event, watu wangu wa vinywaji as well, hao wote nawamiliki.
Toka amejua na toka anakuona umeacha pombe, ni kipi anakwambia na kipi kiliwezesha wewe ukasema sasa mimi naacha?
Kuna meza ziko hapa zimepata vinywaji, ukienda kutembelea meza hapo mbele, kila mtu ana kinywaji.
Mamangu kwanza ameanza kutaka mimi kuacha pombe muda mrefu sana. Nadhani inafika hata miaka 3 4. Lakini mi nadhani maamuzi ya mtu kuacha kitu yanatokea kwako wewe mwenyewe, si ndio? Yaani it has to start with you. Lakini kama mtu mwingine anakuambia acha, kama hautaki kuacha, huwezi kuacha. So hiyo mimi nadhani it was me. It was me. Of course watu around me wanaonipenda hawakuwa wanapenda, lakini it started with me.
Pombe ilishakukupa hasara yoyote ama kuna vitu uliwahi kufanya ambavyo unavijutia ndio maana ukasema acha uache?
Siwezi kukumbuka kwa sababu ukiwa uko kwenye influence, kwenye under influence ya alcohol unakuwa uko na mambo mengi, so siwezi kukumbuka kama kimetokea, lakini pombe sio kitu kizuri.
Zai, naomba msaidie niweze kumpata Wema. Zai bana ni coordinator na event planner.
Okay,
That's much I can say.
Sawa, na
Wema, mama wakati anafika hapa amefanya interview na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na mahusiano yako wewe na Chibaba, na anatamani sana kuona hivi vitu sasa hivi mweke vitu official, yani kwamba tutegemee labda ndoa. Anatamani sana kuona mnaingia kwenye ndoa, labda pengine mna plani zozote za kuingia kufunga ndoa?
Zai, wewe ndio wedding planner, birthday planner and everything.
Of course mimi Chibaba ni mtu ambaye nampenda, ndio mwanaume wangu niliokuwa naye, kwa hiyo siwezi kufikiria kuwa na mtu mwingine.
Ukishindwa kumwondoa Wema hapa, tunaambiwa unakuwa umejishusha.
Hizo plani zipo, lakini pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunamwachia. Of course mama ni kitu ambacho anakitamani, kila mama lazima atamani ndoa kwa mtoto wake wa kike, na nampromise tu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akileta heri yake basi
Zai, unajua hapo unaacha kula unamsubiri Wema.
inshallah, naomba nimalize birthday Wema kafanyiwa, Wema kajifanyia, na kama kajifanyia imekosti kiasi gani? Maana hapa nikiangalia kaa harusi
Of course tumeshirikiana mimi pamoja na Chibaba, na kama mimi pia Chibaba na wadau wake, friends, family, yeah, hivyo. Kwa hiyo tumeunganisha nguvu, tumepata kitu kama hichi.
kama bei gani imepotea,
Yani si naweza nikasema hapo ikawa ndogo sana au nikasema ikawa kubwa sana,
lakini nasikia mapambo tu yamezidi zaidi ya milioni 10, ni kweli?
lakini hela imeenda. Wewe mwenyewe si unaona? Kizuri kinajiuza.
Bana, ka enjoy mama.
Thank you so